Ndugu mtazamaji wa Raji Fun TV, leo nimewaletea mada niliyowaambia jana. Kuna mada nawaletea jamani wapendwa, inayohusiana na wanaume. Kwa hiyo tega sikio mwanamke, tega sikio mwanaume, tega sikio. Kwa ile mada ndo nimewaletea leo inayohusiana na wanaume jamani. Jana nilizungumzia kuhusiana na wanawake wanaovunja ndoa kwa mikono yao. Kwa hiyo na leo mimi nazungumzia wanaume jamani, ambao hawajali wake zao ndani ya ndoa zao. Jamani, ndugu mtazamaji, naomba uwe makini kusikiliza mada hii, itakusaidia katika maisha yako. Mimi nimeamua kutoa mada hizi kusaidia wale ambao hawajatambua, wabaki weni wazidi kutambua na kuelewa ni namna gani mtu takiwa mfanyie mke wako, namna gani mfanyie mume wako. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji, nimependa kuzungumzia kwamba wanaume jamani, siku hizi wanadharau wake zao. Mtu anamuoa mwanamke, amemtolea mahari sawa, kamuoa kweli, lakini hampi yale mapenzi ya dhati ambao ya mke na mume. Yaani hamtendei kabisa mke wake haki. Unakuta yeye labda amemuoa, anaishi naye ndani kimazoea. Yaani anaishi na mke wake kimazoea tu, ili mradi afuliwe, ili mradi apikiwe na mapenzi yapewe, lakini yani sio yale mapenzi yale yale basi yale ambapo mpaka mliamua kuoana. Kwa hiyo mkiingizana ndani yale mapenzi yanapotea, wewe unaenda kuangalia upande mwingine wa mapenzi mengine. Jamani, tuache hizo habari, si njema sana na hazifurahishi. Na mke wako hajisikii amani kabisa, na wala yani hatajisikia amani na hata furahia hiyo ndoa. Ndio maana watu wengi wanasema jamani, ndoa chungu. Yaani shoga, ingekuwa najua kama ndo ndoa chungu kiasi hicho hata nisingeolewa. Ndio maana wadada wengine wanaambizanaga hivi, yaani nyie msije mkaona hivi tunaishi kwenye ndoa, tumevumilia tu ili mradi tusiachike. Tunaishi maisha ya mateso. Mateso yenyewe yanatokana na nini? Mateso yanatokana na mwanaume mwenyewe, kuta hana mahaba kwa mke wake. Mwanamke bwana anatakiwa abembelezwe, ajisikie kweli, nipo na mume wangu, nipo na my love love wangu. Uwe. Ndo mapenzi yenyewe, maana ndo umemchagua, ndo upo kwa ajili yake. Kwa hiyo mfurahishe na yeye afurahi, enjoy basi. Akufaidi jamani. Si ndo uliomchagua, umemtoa kwao kabisa na mahari umemtolea na watu umealika jamani. Mpende tu mtoto wa watu jamani, mpe mahaba basi arizike. Sio kwamba hata kama umetoka umeenda kazini anawaza jamani, mume wangu nampenda, maana kuandikia baby mom, baby baby nimekumiss, I love you. Nasema anatumia tumia SMS mimi niko busy nini? Si nitakuja nyumbani jioni. Unakuwa mkali. Eti unatumia SMS na mke wako unakuwa mkali. Hasa amtumie nani kama so wewe? Ampende nani kama so wewe? Nakuta muda mwingine mpaka mwanamke anakuwa anakata tamaa, anakuwa anawaza na mimi sijui nitafute kimchepuko na mimi nianze kuchepuka chepuka, maana mwanamume mwenyewe haeleweki. Mara nikimwambia baby baby nimekumisi, hata haelekei. Mapenzi mazuri hanionyeshi. Mbona iko tofauti na mwanzo kipindi kile tumeonana, mbona alikuwa na mapenzi mazuri matamu mpaka yamenivutia mpaka nimeingia ndani ya ndoa. Mbona sasa hivi hata hayuko vile jamani, kwa nini? Kumbe mwanaume umejengea tu ni kioo basi. Ukimweka mwanamke ndani basi. So hivyo jamani, wanaume mbadilike. Wanawake tunapenda kubembelezwa basi. Tunajua tena wanawake tunapenda kubembelezwa, ujisikie. Alafu wanawake si mbona ni virahisi sana mwanamke kumfanya mwanamke akupende sana na arelax na wewe. Hata kama amekaa, yani anakuwaza na anakuwaza tu wewe. Hata kama akitongozwa na mtu mwingine, yani hata ajisikia na zile hisia hazitakuwepo kabisa kwake, zitakuwa zipo tu kwako tu, special for wewe. Kwani mwanaume yani usimridhishe mke wako basi? Mwanamke abembelezwe, umwambie maneno mazuri, umfariji, anajisikia amani. Jamani wanaume tubadilike. Sio kwamba ukioa tu ndio umeoa, mapenzi umesahau, unahamia kwingine sasa kwa wadada ambao bado hawajaolewa, wadada wanaojiita wenyewe wapo single, tunahamia huko sasa. Na wewe unaacha mke wako unahamia kule, umejisahau kabisa. Na wale kule wanajua mapenzi, anajua kushughulika mtoto wa kike akikushika ameshikilia kabisa, na labda huyu nyumbani ndo bado hajajua. Hey, ndo safari na muziki. Kwa hiyo unatakiwa kwanza mapenzi umfundishe mke wako. Kama unajua mke wangu hajui labda mapenzi, unamfundisha. Kama unajua, unamfundisha kitu ambacho anataka.
Maana wewe mwenyewe ndio uliomuoa. Utakuwa umfundishe, mke wangu mimi napenda hivi, mke wangu mimi nataka unifanyie, mke wangu nataka unifanyie hivi. Unamfundisha mwenyewe. Sio kwamba ukimwona hajui ndo unampotezea. Ukikutana yule anayejua ndo basi tena. Kwa hiyo wanaume jamani, badilikeni. Mtupende basi jamani wanaume. Mtubembeleze bembeleze, sio kwamba mnajiambia kwamba mkibembeleza mwanamke atakuwa yani atakuzoea vibaya na atazoea vibaya, atazoea kubembelezwa. Utaona umejishusha sana. Kwenye mapenzi nitakuwa ujishushe. Unajua tena mapenzi jamani yalivyo mapenzi. Si mnaelewa jamani mapenzi yalivyo jamani. Hiyo ndio faraja yako, nitakuwa ibembeleze, uishike taratibu kwa hisia. Sio kama mwanamke umefika ndani, si ni nini? Makelele makelele. Mpaka mwanamke pengine alipanga leo mume wangu akija nitampokea kwa staili hii, yani nitamfanyia hichi, nitambembeleza hivi, nitampa mapenzi ya hivi, mpaka zile hisia ambazo alizipangilia aje kufanyia anazisahau kabisa. Nasema mtu mwenyewe kaja mkali, kwanza anakuogopa, anakuwa na wasiwasi, anakuwa na hofu, mwisho wa siku anakonda tu. Kwa nasema naye unaye analisha tu hata riziki. Nalisha riziki kabisa huyu mwanamke. Unaangalia wale ambao wamerizika rizika basi, hata mtoto mashallah, hata kama akitembea hivi nyuma lawama. Unasema nahamia huku. Kumbe wewe mwenyewe mkeo umemkondosha mwenyewe kwa maneno yako, kwa kauli zako. Mwanamke kubembelezwa ndio sifa ya mwanamke bana. Bye, nawatakia siku njema.